Hadithi ambayo ameisimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Fatima radhiyallahu anha, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mama Fatima, Allah mwenye radhi, ma yamna'uki an tasma'i ma usiki bihi, ni kitu gani kinakuzuia kuyafahamu au kuyasikiliza ninayokuhusia nayo? Antaquli idha asbahti wa idha amsaiti. Na huu ni uslubu, sio kwamba anamlaumu, huu ni utaratibu, ni njia miongoni mwa njia za kumfundisha kwamba yasikilize na uyazingatie na uyafanyie kazi ninayokuhusia. Kwa nini usiseme pale unapofikiwa na asubuhi, unapopambaukiwa na asubuhi na ikafika jioni, ukasema katika maneno au katika dhikri zako, ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kullihi au aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfat ain. Ya Hayyu ya Qayyum, ewe Allah mwenye sifa ya uhai, tena uhai ambao haukutanguliwa na umauti na uhai ambao hauna ukomo. Ya Qayyum, ewe mwenye kusimamia mambo yote ya waja wako, birahmatika astaghith, kwa huruma yako naomba uokozi na msaada. Aslih li sha'ni kullahu, nitengenezee mambo yangu yote yakae vizuri, ninyoshee mambo yangu. Wala takilni ila nafsi tarfata ainin, na wala usiniache, usinitelekeze katika nafsi yangu hata kiasi cha kupepesa jicho. Kwa maana uwe na mimi daima, usiniache, kwa sababu ukiniacha mimi sijiwezi, bila wewe mimi sina namna yote ambayo naweza kuhifadhika na kusalimika.